Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umetana notification. Nikombe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda kama unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification, kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari zetu za michezo mbalimbali, lakini pia zikiwepo zile za entertainment. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende kukuomba niazime macho na masikio nikujuze kile ambacho tunacho kutoka pale Jangwani. Tunaambiwa Tonombe aziba nafasi tatu Yanga. Nafasi gani hizo? Hebu tuiangalie habari hii kiundani zaidi, kwamba kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Mserbia ameonekana kunogewa zaidi na kiungo mkabaji mpya wa timu hiyo Mkongomani Mukoko Tonombe, na safari hii ameonekana kumpa majukumu mapya kwenye kikosi chake hicho. Mkongomani huyo ni kati ya wachezaji wapya waliosajiliwa na Yanga katika msimu huu na kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo akicheza michezo yote minne ya ligi kuu bara. Nikukumbusha pia Instagram kule tuna mtandao wetu wa kijamii ambao ni Talent Online TV. Kutua kwa kiungo huyo mwenye mabao mawili hadi hivi sasa, moja akifunga kwenye ligi Yanga ilipocheza na Kagera Sugar, moja ule wa kirafiki dhidi ya Mlandege FC ya visiwani Zanzibar, kumeonekana kuleta uahueni pale Jangwani. Star huyo mpya ndani ya Yanga awali alianza kwa kuchezeshwa na kocha huyo namba 6 aliyotokea benchi katika mchezo wa kwanza wa ligi walipocheza dhidi ya Tanzania Prisons uliochezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Lakini kocha huyo alikuja kubadilisha majukumu ya kucheza katika kikosi chake kwenye mchezo wa pili wa ligi Yanga ilipocheza dhidi ya Mbeya City kwa kumchezesha namba 8, huku Zawadi Mauya akichezesha 6 na Faisal Salum Toto akicheza winga namba 7. Lakini katika mchezo huo kocha huyo alionekana kunogewa na Tonombe jinsi alivyokamilisha majukumu yake ya kuchezesha timu ndani ya wakati mmoja, akipunguza mashambulizi kwa Yanga kumiliki mpira na kupiga mipira mirefu kwa washambuliaji. Kocha huyo katika mchezo uliopita wa ligi wakati timu hiyo ikicheza dhidi ya Mtibwa Sugar wikendi iliyopita kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, alimbadilisha majukumu kwa kumchezesha namba 10 akiwa nyuma ya Mghana Mika Sapong aliyecheza namba 9. Lakini akicheza nafasi hiyo mshambuliaji Tonombe alionekana kutengeneza nafasi za kufunga mabao huku ye mwenyewe akijaribu kufunga nafasi mbili ndani ya 18, moja ukiwa mpira wa kona uliopigwa na Muangola Carlos Kalinho. Lakini akizungumzia hilo, kocha msaidizi wa timu hiyo Juma Mwambusi alisema kuwa tuliingia uwanjani katika mchezo huo tukiwa na ngome plani ya ushindi ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ya pointi 3. Katika hilo tunamshukuru Mungu tulifanikiwa, tumechukua pointi 3 kwa Mtibwa. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wote ambao msha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanasomeka subscribe, turn on notification, kumaanisha taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Asante, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine.